Mpendwa mtazamaji, karibu tena katika kipindi Ukipendacho, na leo nina ujumbe mwingine ambao nataka kuongea na wewe kuhusu neno la Mungu, na huu ujumbe ninaenda kukupa vipengele sababu tatu kuu kwa nini umtumikie Mungu kwa kile ulicho nacho. Sababu tatu kuu za kwa nini umtumikie Mungu kwa kile ulicho nacho. Unajua, tunapokuja kuokoka, tunapokutana na Bwana, Yesu, tunapookoka, kabla ya kuokoka tulipokuwa huko dhambini, tulikuwa na elimu fulani, tulikuwa na ujuzi fulani, ulikuwa na talanta fulani au kipaji fulani, ulikuwa na uzoefu fulani ambao Mungu pia angependa utumie au wewe utumie kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kwa leo ujumbe wangu hasa unalenga kukutia moyo ikiwa bado una sita sita kwamba je, ni lini nianze kumtumikia Mungu? Kuna wengine wanasubiri mpaka labda wawe wakamilifu kiasi fulani ndio waweze kumtumikia Mungu. Kwa hiyo ujumbe wa leo hasa lengo ni kukutia moyo, ni kwamba jinsi gani uweze kuanza kumtumikia Mungu na uache kukaa chini ukisubiri siku fulani maalum. Na tutaenda kuangalia kisa hiki cha Mungu alipokuwa anamuita Musa ili aweze kwenda kumtumikia. Na tunaona Musa alikuwa anatoa udhuru, alikuwa anajitetea, alikuwa anajaribu kutoa udhuru ya kwamba hawezi kufanya, watu hawatamwamini na kadhalika. Na hiki kisa tutajifunza vipengele vitatu muhimu kutoka katika andiko, kutoka katika Biblia leo. Na hili andiko linatoka katika Kutoka, kitabu cha Kutoka katika Biblia, mlango ule wa 4, na tutaanza mstari wa kwanza na kuendelea. Hebu tuone vipengele vitatu vya kwa nini uanze kumtumikia Mungu hapo ulipo. Kwanza kabisa tunasoma pale katika mlango wa 4 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea. Hapo anamjibu Mungu sasa, wakati Mungu anamtuma. Kwa hiyo utaweza kuona udhuru, anasema watu hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu. Hata mimi nilipoanza hii channel ya YouTube kwa ajili ya kushirikisha neno la Mungu, kuna wakati nilikuwa nimetoa udhuru. Hii huduma tangu miaka karibu 10 najadili, je, nianze nisianze? Si rahisi kwa kweli kama watu wanavyofikiri. Ni kwamba nimekuwa na mimi nikitoa udhuru, labda Bwana watu hawatataka kunisikiliza, labda hawatasema, watasema huyu naye katokea wapi, hatumjui, au unasahau tunamfahamu, si mtoto wa mzee Douglas tu, huyu anatoka Arusha. Kwa nami nimekuwa na hayo maswali mengi muda mrefu, lakini nilipofika mahali nikasema, kwa nini ikiwa madhabahu ya internet ipo wazi katika nchi inayoishi hapa, hakuna masharti ya kujiandikisha au nini, unaanzisha channel yako, unajiandikisha YouTube, unaanza kumtumikia Mungu. Neno la Mungu tunalifahamu. Ukingoja uwe mkamilifu ndio uanze kumtumikia Mungu, hutakaa umtumikie Mungu, kwa sababu hutafika hiyo stage ya kuwa mkamilifu. Na actually kwa Kiingereza wanasema God does not call the qualified, but he calls the unqualified and then he qualifies them. Yaani Mungu hawaiti watu ambao wana sifa za kufanya hiyo kazi, ila anawaita wasio na sifa, alafu anawavika sifa za kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo unaweza ukaanza hatua ndogo ndogo. Ndio kuna kukosea hapa na pale, kama mtoto anavyoanza kutembea, mara atadondoka, mara ataamka, lakini hakati tamaa mpaka hatimaye atafanya vizuri. Kwa hiyo nataka nikutie moyo mtumishi wa Mungu, kama uko hapo umekuwa ukibishana na Mungu kwa muda mrefu, umetoa udhuru, labda elimu yangu ndogo, labda sina kipaji maalum, labda mimi natoka kwenye familia maskini, labda sina mtu wa kunishika mkono, sina kanisa la kunisapoti. Kuna udhuru mwingi sana unaweza tukawa nao, Hebu tusikie tu Mungu anasema nini kupitia katika ujumbe huu. Kwa tunaona Musa naye alikuwa na udhuru hivyo hivyo. Anasema Bwana hawataniamini kwanza, wala hawataisikiliza sauti yangu. Na Bwana akamwambia na pia akasema Bwana, watasema Bwana hakukutokea wewe. Bwana akamwambia mstari wa pili sasa, ni nini hiyo ulionayo mkononi mwako? Akasema ni fimbo. Akamwambia itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Kwa hiyo tuanze hapo. Hapo unapata hatua ya kwanza ya jinsi gani Mungu anaweza kukuita wewe. Kwanza hapo tunaona Mungu anamwambia una nini mkononi mwako? Yaani unapookoka unakuja na nini mkononi mwako? Labda ulikuwa mwimbaji, ulikuwa mwanamuziki, labda ulikuwa mtu unafanya mazoezi ya kunyanyua vyuma, labda ulikuwa una biashara. Vipaji kama hivyo, ulikuwa una uzoefu wa mambo ya kifedha. Vipaji kama hivyo Mungu anaweza kuvitumia pia hata katika ufalme wake. Kwa hapa Mungu anamwambia Musa kwamba nini ulionayo mkononi mwako? Unajua Musa alikuwa mchunga kondoo. Kwa hiyo alikuwa na hiyo fimbo ambayo inatokana katika taaluma yake ya kuchunga kondoo. Ndio chombo alichokuwa nacho mkononi. Inawezekana umekuja wewe ni mhasibu na fimbo yako ni kalamu au ni ule ujuzi wa hesabu. Inawezekana umekuja wewe ni mwimbaji na ujuzi wako ni sauti yako. Inawezekana umeokoka umekuja na kipaji cha kufundisha, ulikuwa mwalimu. Unaweza ukatumia hicho kipaji cha ualimu wako pia kufundisha neno la Mungu. Mungu akakutumia ukajifunza, ukakaa chini ya mwalimu akakufundisha kama ni mchungaji, ukajua maneno ya Mungu, ukaenda chuo cha Biblia na ukafundisha wengine. Kwa hiyo kila mtu ana fimbo aina yake aliyokuja nayo. Hakuna mtu ambaye anakuja bila fimbo. Hata kama umesema umetokea, umekulia, umekuwa labda mtoto wa mtaani. Tunajua kuna watumishi wengi ambao wamekuja wamekaa mitaani, wamekosa makazi. Lakini kule katika kupitia yale maisha magumu, walipokuja kuokoka, wamekuja na ujuzi fulani wa uvumilivu. Na ule uvumilivu wako au ule ujuzi wa yale mateso uliopitia inaweza ukatumika kuwaleta wengine wa aina hiyo hiyo waje kwa Yesu, kwa sababu unajua nini na inavyouma mtu kulala nje. Ukawa na huruma na uchungu na wale wanaolala nje na ukawaleta kwa Yesu. Ulikuwa mlevi, silaha hiyo Mungu anaweza kuitumia. Ule ulevi ulivyopoteza pesa, ulivyoharibu mahusiano yako na ndoa yako, ulivyokuwa hatarini kufa mara nyingi, mara kuingia mitaroni, kutaka kugongwa na magari, kujisahau ulipolala, unaweza ukatumia ile kuwasaidia wengine ambao hawamjui Bwana kwa uzoefu ule, kwa sababu unajua nini inaumiza. Labda umetalikiwa, hivyo unaweza kuwasaidia waliotalikiwa pia. Labda ni mjane umefiwa, unaweza kuwasaidia wajane wengine. Kwa hiyo kila mtu ana fimbo ya aina yake ambayo anaweza kuitumia. Na Musa kutokana na uzoefu wake, fimbo yake ilikuwa ni hiyo fimbo ya uzoefu wake wa kuchunga kondoo. Hiyo ndio fimbo ilikuwa silaha, ilikuwa ndio chombo alichokuwa nacho. Sasa Bwana akamwambia itupe chini. Mimi naamini hapo, sijaribu kuingiza maana ndani ya Biblia, lakini tunajaribu kutafakari kwamba Mungu alikuwa anamfundisha kitu wanaita kusurrender. Kusurrender ni kama kujisalimisha. Unatakiwa hiyo fimbo yako uisalimishe mbele ya Mungu, au huo ujuzi ulionao usalimishe mbele ya Mungu, ukabidhi, yani umwamini Mungu kwamba ninakukabidhi, naweka wakfu Bwana hiki kipaji changu. Kama mimi nilikuwa mwalimu, ninasema Mungu, kipaji changu cha kufundisha na kiweka mikononi mwako, ndio kutupa chini, kukikabidhi. Unaona eh? Alikuwa anamfundisha jinsi ya nini kukabidhi hicho ulicho nacho mkononi mwako. Inaweza kuwa ni talanta, inaweza kuwa ni kipaji, inaweza kuwa ni ujuzi, inaweza kuwa ni elimu, inaweza kuwa ni uzoefu wa kitu fulani ulipitia. Hata madawa kulevya, hata bangi, unaweza ukawasaidia zaidi waliopitia hayo, na hata wasiovuta wasije wakaanza. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba wewe unatakiwa sasa hapo ukabidhi kipaji kile. Mwambie Bwana, sauti yangu hii, nilikuwa mwimbaji naimba nyimbo za dunia, na kabidhi kwako hii sauti Bwana. Na ikabidhi kwako, ibariki, Bariki kinywa cha maneno ya kinywa changu. Kwa hiyo utaona pale hiyo ni hatua ya kwanza. Mungu anataka usalimishe hiyo fimbo yako kwake. Tukiendelea pale Mungu akamwambia, mstari wa 4, Bwana akamwambia Musa, nyosha. Baada kwanza turudi nyuma, mstari wa 3, akamwambia itupe chini, akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia kutoka mbele yake. Kwa hiyo kusarenda au kusalimisha tu fimbo yako haitoshi. Ni baadaye tutaona hatua inayofuata. Musa ilipokuwa nyoka akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako, mstari wa 4, kamshike mkia. Akaonyesha mkono wake, akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake. Unaona eh? Sasa pale naamini hatua ya pili Mungu anamfundisha kumtumaini Mungu. Umeshasalimisha fimbo yako kwa Mungu. Sasa kinachofuata, hata kama ile fimbo unapotumika inaweza ikawa kama wakati mwingine ni vita, unapata changamoto kama mfano wa nyoka. Hatua ya pili unatakiwa, Mungu anakuambia ishike, yani endelea katika hilo pambano. Sasa hapo inahitaji kumwamini Mungu kwamba hata nyoka hawezi kunidhuru. Inahitajika kuamini Mungu anapokuambia mshike, anajua kwamba atatenda muujiza asikudhuru yule nyoka. Kwa hicho kipaji ulichokisalimisha, unapomtii Mungu na kumwamini, kitageuka kuwa baraka. Unaona? Kwa hiyo akashika mkono mkononi mwake, halafu akaushika mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake. Kwa hiyo tunaona hiyo nyoka tena ikageuka kuwa nini? Kuwa fimbo mkononi. Kwa maana ya kwamba unapo kabidhi talanta yako, hatua ya kwanza. Ya pili, unatakiwa umwamini Mungu. Unaona eh? Kwa hiyo hapo tunaona kwamba Mungu amemfundisha huyu bwana kitu cha muhimu sana, na kwamba iliporudi fimbo sasa imerudi kuwa nini? Kile kitu kimekuwa ile hatua ya tatu sasa ni kuendelea kutumika na kile ulichonacho mkononi. Kwa hiyo imekuwa fimbo, kwa maana sasa imegeuka nini? Ile silaha imegeuka kile chombo ambacho alikuwa anachungia, anaweza kuendelea nacho hata katika kumtumikia Mungu. Kwa hiyo nitaka tu nikutie moyo kwa hili somo fupi sana, na mimi najaribu kufanya vipindi vyangu kuwa vifupi vifupi, ili ya kwamba nisikumalizie bando wewe ambaye umeshaibudgetia bando yako kwa sababu kujua video yangu inakuja. Najaribu sana video zangu zisizidi dakika 10. Kwa hiyo basi, kwa haya machache naamini ya kwamba Mungu amesema nawe. Nataka nikutie moyo, niombe pamoja nawe kwamba Mungu akutie moyo. Mungu Baba, anakuja mbele zako, naomba kwa ajili ya ndugu huyu, dada huyu, mchungaji huyu, mwanafunzi wa Biblia huyu aliyeokoka. Bwana anasikia wito lakini ana mashaka na ya kwamba anaogopa kutumia alicho nacho mkononi mwake. Baba, naomba ukampe ujasiri, muongoze, mfunulie Bwana, akapate kujua nini cha kufanya na atoe hiyo fimbo ili uweze kuibariki na ikamilishe mikononi mwako ili uweze kumtumia. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Ubarikiwe, usisahau kulike na kusubscribe Douglas Ministry Channel. Mungu akubariki hadi wakati mwingine tutaonana.